Tarehe 14 mwezi wa pili. Dunia nzima inapenda kuadhimisha sikukuu ya wapendanao. Ni sikukuu ambayo imepata umaarufu sana katika dunia hii. Lakini wengi hatujui ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka kuwepo kwa sikukuu hii. Mwandishi Robbyson leo ametuletea nakala fupi ili tuweze kuijua sikukuu hii ya wapendanao, Valentine Day. Ni sikukuu ya wapendanao almaarufu kama Valentine Day. Ni miaka mingi nyuma sana ambayo sikukuu hii ilianza, lakini ilipata umaarufu sana katika kipindi hiki cha karibuni. Imepokelewa na mataifa mengi duniani ikipewa hadhi na kuadhimishwa kama siku ya wapendanao. Watu wengi sana wanaonyesha siku hii kuonyesha kwamba wanawapenda na kuwajali watu wao. Ipo mitazamo mbalimbali kuhusu siku hii. Wengi wao wamefika mbali sana na kutumia siku hii kama siku ya kuingia faragha, ambapo wakiamini kwamba ndio wanaonyesha jinsi gani wanawapenda wenza wao. Sio kweli. Sikukuu hii ya wapendanao ni zaidi ya hapo. Yapo mambo mengi sana ya kujifunza kuhusu siku hii. Wengi tunatambua kwamba sikukuu hii ni ya wapendanao bila kujua chimbuko lake halisi ya sikukuu hii ya Valentine Day. Nini basi asili ya sikukuu hii ya wapendanao? Sikukuu hii ya wapendanao inatokana na dola ya Warumi. Ni siku ya kumkumbuka Padre Valentino aliyeuawa na Warumi na utawala wa Kirumi uliokuwa chini ya Mfalme Claudi. Padre Valentino aliuawa kwa sababu alikuwa anatetea waumini wake wafunge ndoa badala ya kuishi na vimada. Lakini kihistoria inaelezwa kwamba Valentino alikerwa sana na Warumi kwa kuwakataza vijana wasifunge ndoa ili waende vitani. Sharti hilo lilisababisha vijana wengi kuwa na vimada ili kukidhi haja ya miili yao. Valentino hakukubaliana kabisa na jambo hilo, hivyo akaamua kuwafungisha ndoa kwa siri katika maandaki ambayo yalikuwa chini ya kanisa. Utawala wa dola ya Warumi ulikuwa na lengo la kueneza dola ya Kirumi duniani kote, hivyo kuwaozesha vijana ingehatarisha zoezi hilo, maana wasingepata nafasi ya kwenda vitani, badala yake wangekaa na familia zao. Hata hivyo, baadaye aligundulika na kukamatwa, ambapo aliuawa kama shahidi mfia dini aliyetetea haki za vijana wa Kikristo katika maeneo mengine. Hakupenda vijana wafanye dhambi, badala yake waishi katika ndoa kitakatifu ambayo ni kibali kutoka kwa Mungu. Kwa Wakristo ni siku ya kumkumbuka Padre Valentino kama mwasisi mfia dini kwa sababu ya kutetea maisha ya kanisa kuwa na ndoa. Uadhimishwaji wa sherehe hii ulianzia huko Roma, lakini baadaye ilienea katika makanisa ya nchi ya Magharibi. Baadaye dunia nzima ikaadhimisha siku hiyo. Ikapokelewa na watu wasio na imani ya Kikristo kama ni siku ya kufanya kumbukumbu kwa Mtakatifu Valentino. Historia inaonyesha kuwa Mtakatifu Valentino alipata mateso makubwa kabla ya kifo chake. Februari 14 mwaka 269, baada ya kifo chake, Papa Gelasius alitangaza Februari 14 kuwa ni siku ya Mtakatifu Valentino mwaka 496.
Maana hiyo basi tunaona kwamba siku ya Valentine ni siku ya kuonyesha upendo. Inawezekana kwa ndugu, wazazi, wafanyakazi, hata rafiki yule ambaye unahisi unaweza kumwonyesha upendo. Kama kichwani mwako unaamini kuwa ni siku ya wapenzi pekee, basi jua unakosea. Kupitia makala hii natumai utakuwa umejifunza kitu kuwa siku hii ni ya kudumisha upendo, amani kati yetu. Ikiwa mmeenda tofauti, basi hii ni siku nzuri kwa ajili ya kuomba msamaha. Kwa upande wa wanandoa, ni siku mahususi kwao, kwani tukumbuke kuwa Padre Valentino aliuawa kwa kupigania vijana. Ni wakati sahihi wa kudumisha upendo, na kama kulikuwa kuna makosa mlikuwa mmekoseana, basi huu ni wakati wa kuzungumza. Inatakiwa kufungua ukurasa upya hili tuendelee na maisha ya upendo. Zawadi maalumu haina maana iwe kubwa, labda gari, fedha au kitu chochote chenye thamani kubwa. Hapana, sio hivyo. Bali zawadi ni kitu ambacho utakuwa umekiandaa mahususi kwa mtu ambaye ulikuwa unataka kumwonyesha upendo wako. Inaweza kuwa mama au baba, hata rafiki. Unapotoa zawadi ambayo itaambatana na ujumbe ya kuwa unaonyesha kwamba unampenda, itakuwa na maana kamili ya siku hii ya wapendanao, Valentine Day. Msikilizaji, nina imani kuwa baada ya makala hii ambayo imefafanua kuhusu siku ya wapendanao utakuwa umenielewa zaidi maana Valentine Day sio kwa ajili ya wapenzi tu, bali ni siku ya kumkumbuka Padre Valentino aliyeuawa na utawala wa Kirumi. Makala hii imeandaliwa na Robbyson na kusimuliwa na mimi Victor Dismas Manda. Karibu sana katika chaneli yetu ya YouTube ili uweze kupata simulizi nyingi pamoja na makala tofauti tofauti. Ingia YouTube, andika Simulizi Arena, kisha bonyeza neno subscribe ili kupata mikasa, simulizi na makala tofauti tofauti. Asante sana kwa kunisikiliza. Bye bye.